Wasn't blind when he first entered Eldoret prison at the time of his arrest on August 2010. Ezekiel Chelimo was just like any other person with a good eyesight. In 2015, he started going blind after using a welding machine at Naivasha prison. Chelimo, who is still trying to fight his case of defilement, is serving a life sentence. Elvis Kosgei has the story of a dejected blind convict.
Ezekiel Chelimo spends his days being walked around Eldoret prison. Since he fell blind, his attempts to overturn his conviction is now at all order. He used to participate in prison programs, work in the kitchen and did welding, but now that is history. Since prison exploits on loneliness, for less able inmates the horrors of the jail yard are heavier.
Una hata watu yangu ya nyumbani. Sasa watu wako mbali, mimi iko mbali. Hakuna mtu ile mbali kosea Mungu watoto yake. Mimi naumia hapa na kufikirianga tu mambo mingi. Nikasema sasa maji nilipotesha. Sasa hakuna kitu ile ambayo nilifanya hata kidogo. Naungua roho tu bure.
The support services for someone like Ezekiel Chelimo aren't there.
Lakini ni shida shida kukwenda latrine mpaka uite mtu sasa akupeleke mpaka latrine. Unarudi ukwenda kwa maji, ukitaka kuoga wewe naambia ile mwenzako unisaidie. Na saa nyingine anaenda tu kusuko siku hiyo inalala. Unaambia mwingine unisaidie, akanisaidia. Anaenda kuleta hiyo maji, nikakuja kuogea tu. Ni yetu. Hakuna
Huwa namsaidia sana. Chakula, kuosha vyombo ya chakula yake, malazi kumtengenezea, chotea maji. Ni mzee, hata ni mzee wa kanisa.
alifanya tu mara moja.
Na ananga mambo mingi, yeye anapiganga tu story ya zamani zamani, ingawa macho yake haoni kabisa.
Chelimo was charged with defilement and is serving life imprisonment. He was found guilty of defiling his granddaughter. 72-year-old Chelimo was well until 2013, when he started developing complications. His situation worsened in 2015 when he completely lost his eyesight after using a welding machine at Naivasha Maximum Prison.
Na hao kesi nini na nini ya nini? Hiyo liende namna hiyo. Hata kama maji ilienda, ilienda tu hivyo. Sasa utafanya nini? Utaambia nini? Na huwezi kutengeneza, na yeye hawezi. Hata ukiambia lete macho, atampa wewe nini? Na hawezi kuweka macho.
Kupoteza macho ndani ya gereza ni kama amekufa tayari, hakuna kitu atafanya kwa dunia.
Sioni kama ana hamu yeyote katika maisha ya mtu yeyote dunia hii, because already yeye amepoteza vision yake ya kuona na hakuna vile anaweza kutenda kitendo chochote, na hata akikaa jela, jela haitakuwa inamreform kwa sababu tayari amekubali makosa yake. So anafaa apewe hiyo power of mercy, aende nyumbani na aende apate watoto yake pamoja na watu yake wamshughulikie.
Authorities here say Chelimo is a well-behaved inmate.
Kwa hivyo pia tumemsaidia through the office of the officer in charge also kurecommend yeye for power of mercy ambao we are still waiting for the assent of the president.
Chelimo dreams Lady Luck is on his side, but his dream just remains that, and time is of the essence. Elvis Kosgei, KTN News.